Lillahi alladhi anzala ala abdihi ahsani kutubi nidhama wa afsahiha kalama wa abyanha halalan wa harama muhkamil bayana dhahiril burhan makhdhufi min az-ziyadati wan nuqsan fihi wa'dun wa wa'id wa takhwifun wa tahdid la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Wa ba'd. Walaqad jalastu amamakum wa lastu bikhairikum bal kay udhakir nafsi wa anfusakum wa ufidakum bima afadani Allah. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulna ihbitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Walladhina kafaru wa kadhabu biayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Akhwatal iman, as'alu Allah ta'ala kama jama'ana huna an yajma'ana ma sayyidina Muhammadin fi jannatin firdaus wa riyadhiha. Allahumma ij'alna minhum ya rabbil alamin. Wapenzi watizamaji wa online zote zilizokuwepo mbele, ikiwepo Omar Barakari online, Masjidi Mtoro online, Saimu Gwao online, Adelinki online na Othman Michael online. Nina kilima cha kusema kwenu. Niko mbele yangu na Mwalimu Dimoso, na kesho nitakuwa na yeye pamoja na Sheikh Abdurrahman almaarufu Babie Wana, Babie Kilwasha, Babie Sheghele. Hizo ni kunia zake zote hizo. Tuko mbele yenu, tuna maneno ya kusema na maneno muhimu sana yanaielekea jamii. Tutazungumza ndoa kwa sababu ndoa zimebeba mambo mengi, lakini kushirikiana kwetu ni nia nzuri kuzungumzia mfumo kamili wa maisha, kwa sababu Uislamu ndo utatuzi wa hali zote hapa ulimwenguni. Tutazungumzia uchumi, sababu Uislamu umezungumzia iktisadia. Tutazungumzia ukhuwa, undugu na ujamaa, sababu Uislamu umeelezea sana matatizo haya. Lakini tutazungumzia pia masala ya mahusiano. Tutazungumzia mambo mengi, hivyo tukafanya kuweka senta shule hasatan au kituo kwa sababu ya watu kupata nasaha hizi ili tupate rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Allah Adam aliambiwa qulna ihbitu minha jamia, yeye na mke wake watoke wote hapo peponi. Fa imma yatiyannakum minni huda, Nendeni ulimwenguni, huko ulimwenguni nitaleta huda wangu, nitaleta instruction zangu, nitaleta hidayati yangu, nitaleta irshadati, mwongozo, sheria. Faman tabia hudaya, atakayefuata sheria hizo za Kiislamu, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu hata siku akienda kwa Mola wake, kwa sababu ameishi kwa amri. Atakayeishi kwa amri hivi sasa, akhira ataenda kuishi kwa khiari. Atakayeishi kwa khiari bila kufuata amri, akhira atakwenda kuishi kwa amri. Wala hum yahzanun, wala hata huzunika atakavyoviacha vya kidunia, kwa sababu wal akhira khairun wa abqa, akhira ni bora na ndo itabakia milele. Dunia tunapita, nabnaul buyuta wanamut, subhanallah, man la yamutu. Tunajenga majumba na hata hatuishi, twafa sisi. Sasa basi, binadamu moyo wake una maradhi, unatakiwa utibiwe na tiba ya imaniyati, moyo ule ujazwe uungu. So binadamu anapokosa imani anakuwa na sifa ya simba. Simba ana tabia hali mpaka adhuru, mpaka auwe wengine. Lazima amuue swala, lazima auwe pundamilia, ndo anapata riziki. Na binadamu akikosa imani anamzidi simba. So simba akishaua mnyama mmoja basi na akishiba hana tabu. Lakini binadamu kwa tumbo lake anakuja kutupa bomu linaua maelfu ya watu. Huu ni ukosefu wa imani. Na akizidi kukosa imani, akiongezeka daraja la uovu, shaqi, anakuwa na sifa ya nyoka. Nyoka ana tabia, anafika pahala anaenda kumgonga mtu, na akienda kumgonga, wallahi si kwamba anachukua kipande cha nyama ale at least nje, anaenda kuacha ule mwiba wa sumu tu, aache madhara, ndo nafsi yake inafurahi. Binadamu akiwa katili ana sifa zaidi ya hiyo, furaha yake amdhalilishe huyu, amfedheheshe huyu. Ndo maana watu wanakuwa wanga, roho mbaya. Bwana Mtume aliwakuta watu wakorofi, washenzi zaidi ya hao pale Maka pale. Hii nchi ya Saudi Arabia hii kulikuwa kuna dola kubwa zinapawa kuliko hii Furusu wapi huko, lakini zilishindwa kuwatawala watu wa Maka kwa ule ushenzi waliokuwa nao, zilishindwa kuwatawala. Ilikuwa zamani, yani mtu akitokea mwanamke mjamzito, watu hucheza kamari, yule kabeba mke mume, basi ule ubishani, hebu tumpasue tuone, wazi wazi anapasuliwa mwanamke. Mtu akikutana na mwanamke mrembo kampenda, leo ukimpata mwanamke unamtongoza, unaitwa mshenzi, una adabu. Wao ushenzi ulipitiliza, yule mwanamke anakatwa shingo yake, mwanamke mzuri, kile kichwa kinavundikwa katika ardhi. Then baada ya wiki kisha aoza, mtu anatoa lile gozi, anaenda ulabuni kunywa pombe. Rasu man hadhi, kichwa cha nani? Au mwanamke ni very cute, nilimuona mtaa fulani, nilimpenda sana. Sasa umempenda ndo unaua? Haya ni maradhi ya moyo haya. Haya ni maradhi ya moyo haya. Ilikuwa mtu akinoa panga lake ili alione ni kali, lazima akajaribu katika shingo ya mnyonge. Ikikata mara moja basi kweli ni kali, kama mara pili analinoa akajaribu tena sehemu nyingine. Watu hupatana, twende hapo wanyama wetu ngamia wakapate maji. Wakifika pale mtu ngamia wake akianza mwanzo ugomvi, ngamia wako ana heshima kuliko wangu, watu wanauana. Bi anna sabab, kwa sababu ndogo tu roho zilikuwa zikitoka. Haya ni maradhi ya ukosefu wa imani. Hata Mustafa sallallahu alaihi wasallam alivyoingia pale Maka hakufikiria mtume afungue vituo vya polisi kwa sababu awateze nguvu au atafute ufalme. Mtume aliona hawa na maradhi ya imani hawa.
Akawatafutia maneno ya imani akiwaambia kulu la ilaha illa Allahu tuflihun. Walivyojazwa imani, ile Madina ilikuwa ikiitwa Madinatu Yathrib, Madina ya kichaka. Wakawa watu wazuri wale wale mpaka leo inaitwa Madinatu Munawwara, Madina yenye nuru, sio nuru yale mataa alofunga mfalme wa Saudia, nuru ya amali, tahara za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wamekuwa na ubinadamu. Sasa leo kuna amradhul qulub, kuna maradhi ya nyoyo, kuna shahna walbughdha walhiqdi, kuna uchawi, kuna unafiki, kuna maradhi ya usengenyi, chuki baina ya watu. Huu ni ukosefu wa imani. Tumefungua busata, tumekaa tukafikiria, tukae pamoja, vipi tutaisaidia jamii? Kwa sababu bila mashekhe kufungua midomo, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kila palipokuwa pana nguvu ya batili, Mwenyezi Mungu sio kwamba alikuwa akituma mtutu wa bunduki, alikuwa akituma dai, mlinganiaji anayefungua mdomo kuasa watu kheri. Kila batili yoyote, kaumu ya Musa, kaumu ya Isa, kaumu ya Shuaibu, Mwenyezi Mungu akimpeleka dai, mlinganiaji. Ukiona sehemu kuna kiza, sio upeleke risasi zako pale upige sana mashine gani kiza kitaondoka. Peleka mwanga. Na mwanga mzuri ni kazi ya da'wa, ni kazi ya mitume, ni kazi ya sharafa. Kwa hiyo tumekaa kwa sababu ya almusamaha alkarim, asuluhu khair, kwa watu kwa ajili ya kusameheana na kuwapa instruction sheria kwamba jamani, usawa ni hivi. Nitakupeni mfano. Yuko bwana mmoja alioa mke. Hebu niambieni kesi kama hizi tunanyamaziaje? Hii ni makta imetokea, tumezisikia simulizi. Huyu bwana baada ya kuoa mke wakaishi, Mwenyezi Mungu akawafungulia neema, wakawa na magari, wakawa na kila kitu, lakini akawanyima mtoto khamasta ashara sana, takriban miaka 15. Hiki ndio kilikuwa kilio chao. Wanajihisi wanyonge, nyumba kubwa, magari yamejaa, angalau wampate mtoto wa raundi raundi ya rukeruke, hakuna, wanalea watoto wa majirani. Hicho ndio kipindi ndugu zako kama hawana subira ya kumtukana mkeo. Huyu mke ni tasa, kazi yake ni kujaza choo, na hili linawaumiza sana wanawake. Basi mwanamke wake huyu akawa anachukua watoto wa jirani, anawalea, wakikaa pale kitandani wakikojoa, yeye furaha kwake, akafue mikojo ya watoto wa watu. Mara mume anarudi jioni, anakuta mtoto wa jirani kalala. Mwanamke vile anavyofili huzuni, asema mme wangu na mimi ningekuzalia, angalia mtoto alivyokaa, natamani angekuwa ni wangu. Mara nasikia hodi, nani? Jirani, wasemaje? Mtoto atakiwa akalale. Basi wanalia, wanamwagikwa na machozi. Hazai. Na jamii tunaoenda nayo haina hofu ya Allah sometime. Hutusiwa watu ambao hawana watoto. Likitokea jambo la mgambo limelia, asokuwa na mwana abebejiwe. Haya maneno yanawatachi baadhi ya watu. Ndio maana ukuta wanawake wengi wana vilio vingi. Wataacha kutukanwa leo. Zama za Nabii Allah Zakaria, mke wake katukanwa. Wameenda wanajifanya kumtembelea mashosti wake, wanasema mitume wa Mungu hawana maradhi ya aibu, hawana ugumba, hawana mishipa. We mwanamke ndo tasa, humzalii Zakaria. Nabii Zakaria alilia sana, anambembeleza mke wake, anaenda katika mihrabu anamuomba Mwenyezi Mungu, hebu mpe huyu. Hivyo hivyo Mama Sara. Kwa hiyo miongoni mwa mitihani mikubwa ugumba. Yaani usisikie mwanamke kamaliza kila mursadi kichochoro, kwa ganga kaenda, kwa mashekhe kaenda, na kila akienda kwa shekhe kutupatuma pesa, utazaa mama. Yaani nakuambia watu wengi nishawafanyia, kila akijaribu hamna kitu. Baada ya miaka 15 hakuna dhiki wa dhiki. Baada ya dhiki faraja. Al-lailu mahma tala fala budda min tulu'i al-fajr. Usiku huo utakavyokuwa mrefu kutakucha. Siku hiyo yule mwanamke mara akashika mimba, akashika ujauzito.
Hii ilikuwa ni furaha ya hali ya juu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne. Na Mwenyezi Mungu hizi mimba akizileta kuna wahnan ala wahni, lakini mara nyingine kuna baadhi ya watu wanabahatika mimba zao zinakuja vizuri. Yaani kuna mtu mwingine mimba yake inakuja, anakuja na hope ya kula kweli kweli. Kwa hiyo ndani ya ujauzito ananenepa, mwanamke akawa mzuri, akashaini, anakula kweli kweli. Ili litizameni tu hata katika internet. Kuna baadhi ya wanawake hobi yake ni kula kweli kweli, na mume wake ana uwezo akawa anamjazia kila kitu kwenye friji, na ukiwa unakula ni ishara ya kuzaa mtoto mwenye afya. Akawa anakula. Basi mwanamke kila saa anashika tumbo lake, mara anaita baba huyu, mara anaita sijui ni mama, mara mume wangu nizae mapacha. Hawalali mpaka idhukuriwe hii mimba inashikwa hivi. Basi hiyo mimba tayari washanunua nguo, hata mtoto hajazaliwa. Yule bwana akawa amekwenda zake shughulini, imetimia miezi 9, mara mke wake akashikwa na ujauzito, akafikia saatul makhadha, muda wa kujifungua. Alipofikia ule muda wa kujifungua pale, mume akapigiwa simu, mke wako yuko tight. Akasema hilo ndio tulikuwa tunajiliomba hilo, na kujifungua si maradhi, lazima mtu aumwe. Akapelekwa hospitalini, akapimwa njia, akapimwa mtoto, ambia hapa uchungu wala haukati, unakuja vizuri, huyu tunasubiri tu ajifungue. Wakati wanaendelea na zile program, yule bwana akiwa anazidi kuomba dua, msomeni mke wangu suratu Yasini ajifungue. Hilo ndio tulikuwa kilio chetu maisha yote, mpaka nayachukia magari yangu, mpaka nachukia majumba yangu. Nyumba iko kubwa, hakuna hata kitoto kinachopiga kelele. Lini na mimi nitachukua angalau gari la kuburuza la mtoto wangu? Hicho ndio kilio changu. Lini nitakaa na mke wangu tukamtizama mtoto wetu anacheza pale? Nayo garden, nayo kila kitu. Mara yule baba akapigiwa simu na daktari akaambiwa, popote ulipofanya haraka njoo sana hospitalini, kuna tatizo kubwa. Aliwasha gari yake, alienda mbio kama mwenda wazimu, anakwenda mpaka hospitalini, anamkuta daktari ameroa jasho macho yake yote, na daktari roho yake laini, machozi yanamtoka. Anakuta dada zake, wifi zake na mke wake wote wanalia. Ambia, vipi, mbona sielewi mnalia nini? Akaambia, wajua kujifungua ni nusu ya umauti, uchungu wake. Mke wako kajifungua salama salimini, kakuletea mamako, kazaa mtoto wa kike. Na mashekhe wanasema mtu akianza kupata watoto wa kike hii ni alama ya kheri. Sasa vipi? Ambia, lakini sasa katika hatua za kujifungua mke wako kilimjia kifafa cha uzazi, alikufa pale pale wakati anajifungua. Amekufa mke wangu? Ambia, na mke wako na unene na uzuri wote, mke wako amekuwa shahidi leo, amekufa wakati anajifungua. Alilia sana, aliona uchungu. Kwa hiyo mtoto wako ni yatima. Hakuweza hata kumdiriki mama yake. Akasogea alipokuwepo mke wake, anamuona mke wake maskini yupo pale kitandani, mtoto anapupia ziwa, mama kesha kufa zamani kabisa, kesha kuwa wajuzi kabisa. Yule bwana machozi yanamdondoka, huyu mtoto naleaje mimi? Naanza kununua maziwa ya mbuzi, maziwa ya ng'ombe, maziwa ya ngamia. Waweza ukaomba kitu lakini Mwenyezi Mungu asikupe vile ulivyoomba. Mke wangu alikuwa ana tamaa tokea juzi, ananiambia mume wangu naona kama uchungu, yani siku hiyo nitapeleka kanga msikitini mimi nikiona nishazaa mtoto wangu huyu. Leo hii napata mtoto alhamdulillah, lakini mke nishapoteza. Mtoto leo anakuwa na sifa ya uyatima. Maisha haya ni machungu. Ili uyajue maisha ni machungu, hembu poteza wazazi wako wawili. Kuna baadhi ya watu wanacheka na we vizuri kwa sababu ya mama yako yuko, kwa sababu baba yako yupo. Ukipoteza wazazi wawili, unashangaa mpaka mama mdogo, mjomba wako anakukana hivi hivi.
Maisha machungu sana haya, uyatima. Ikabidi amchukue mke wake arudi nyumbani. Kuna wanaume wanapenda kweli, anasema wallahi mpaka inafika miaka 5 6 mimi sitooa, lana tazawaj, mimi sioi, siwezi kuoa kwa sababu ni mke gani atakuja kuvaa kiatu alichokiacha mke wangu, atamtesa mwanangu, wallahi mimi sioi. Huyu bwana akiingia ndani anaona majuba ya mke wake analia, akirudi huku anaona mikufu ya mke wake analia, akilala kitanda chake 6 kwa 6 anajiona peke yake. Kulikuwa kuna kioo ukutani, akitizama huku anamuona mke wake, hivi sasa analia. Alikuwa akishikashika tumbo la mke wake analia, huzuni ya hali ya juu. Ataacha kulia vipi? Mtume alilia kwa sababu ya Khadija, mpaka ule mwaka akufa Khadija uliitwa amal huzni, mwaka wa masikitiko. Akili ilimruka Mtume, analia, anapata huzuni, nguzo ya maisha yangu imeondoka. Unakuwa mnyonge. Sikia hivi hivi, kuondokewa na mpenzi wako, mnaelewana, mnashare pumzi, kipande katika safari yako ya maisha, inauma sana. Haya maisha yanapitia wengi katika jamii, ila watu hawajui hizi data kwa sababu hajawatokea. Lakini kwa sababu mashehe wanakunjiwa jamii, picha kama hizi zinakuja mara kwa mara. Yule bwana akakaa mpaka miaka 6 7. Alipokaa miaka takriban 6 hivi au 5, inafikia pahala asema wacha tu sasa mimi, wacha nioe. Maana analia, akimpa dadake anaona kama anamkaripia mwanangu, yeye mwenyewe hata pampers kumfunga mtoto hajui, kumbeba hivi, kubeba mtoto mara hawezi, mtoto analia, basi alimradi tu kila saa anamkumbuka mke wake, akipita kwenye kaburi la mke wake nikushukuru na kumwombea dua. Baadaye ikabidi aoe, lakini akampa sharti mke anayekuja, ambia chonde chonde, haya maisha yote unayoyaona ninaokuolea wewe unakuja kutesa huyu binti huyu, mama yake tumeanza kulala chini, tumeanza sifuri sisi, tulikuwa sifuri ya daini, hatuna kitu sisi maskini. Kwa hiyo kitanda utakacholalia wallahi kilikuwa kitanda nalala na mke wangu. Kwa hiyo nakuomba, chozi la mke wangu linanifuata, usije ukamtesa mwanangu. Nikigundua unamtesa mwanangu, hiyo ndo talaka yetu mimi na wewe. Nampenda sana kwa sababu ya mama yake, hatujaomba hivi. Sasa mlee mwanae, mimi na wewe mambo yataendelea, na ukimfurahisha mwanangu na mimi nitakupenda. Mtume si mtoto wake mayatima Fatima. Mtume alisema atakayemridhisha Fatma, Fatma ni ahli baiti wangu, atakayemridhisha Fatma atakuwa ameniridhisha mimi, atakayemuudhi Fatma ameniudhi mimi. Na huyu bwana anasema ukimfurahisha binti yangu huyu, basi na mimi umeniridhisha vile vile, nitakupenda. Mwanamke akasema lazima nimpende, kwa nini simpende? Hivi alivyo tu inatia huruma, na mimi ndo mamake nimeletwa kumlea. Yule bwana akawa anampenda sana binti yake, maisha yanakwenda, anatizama movement anazoona, maisha yanakwenda. Baadaye yule mama naye akashika ujauzito, akamletea huyu bwana dume. Lakini huyu bwana akawalea wale watoto wake mapenzi makubwa, mpaka huyu mtoto hakujua kama hawazaliwi tumbo moja. Hakujua maskini. Aliwafanya ndugu, aliwalea vizuri watoto wake, wakawa kitu kimoja, akawa anawapenda sawa bin sawia. Lakini huyu mama roho ya udhaifu ikamshika, na huu ndo udhaifu baadhi ya wanawake wanajisahau. Akasema huyu mume wangu atakuja kumridhisha huyu binti huyu, huyu binti atapewa mamlaka, sisi tutakuwa hatuna kitu. Sasa huyu mtoto mimi simvumilii, huyu nachukua ahadi, lazima mimi nitamuua huyu, mimi lazima nimmalize huyu mtoto. Lakini nikimpa sumu nitakamatwa, nikimpiga shoti ya umeme nitakamatwa, huyu nitamtesa. Kuna kitu ambacho Allah amekisifu, kakiumba mwenyewe, kisha kakisifu akasema inna min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida shaitani dhaifa, vitimbi vya jini, vitimbi vya shetani ama vinyonge.
Lakini Allah ana appreciate vitimbi vya wanawake ni adhim, ni vikubwa. Allah kaumba mwenyewe wanawake, lakini vile vitimbi vyao ni vikubwa. Ndio maana walivyovileta kwa Mtume, Allah aliingilia kati, aliona Mtume ataharibikiwa kwa sababu ya vitimbi vya wanawake. Akaonesha vitimbi vizito, akawa anampiga huyu mtoto kisawasawa, anamnyanyasa huyu mtoto kweli kweli. Mtoto anakonda, mtoto anakonda. Siku akaamua kufanya jambo la balaa la mauaji kabisa. Mtume amewakemea sana mayatima wasiteswe. Yuko binti mmoja, ni mtoto mdogo kama miaka 7. Huyu mtoto amefiliwa na mama yake, analelewa na mama yake mdogo toka nitoke, baba mmoja na mama mmoja, alozaliwa na mama yake, hakufanya kheri. Mtoto alikuwa akitaka kula chakula, yule mama mdogo anamkemea, we mtoto, hatujaomba sisi mama yako afe, usile mpaka watoto wangu washibe, usile mpaka watoto wangu washibe. Na wale watoto ilikuwa wakilala, huyu mama dhalimu anamtuma yule mtoto, anaambia hakuna kulala, wapepee watoto wangu na boksi mpaka walale. Mpaka yule mtoto na udogo wake alitoka mbio kwenye nyumba, akazunguka nyuma, kuna kaburi la mama yake, akaenda kupiga magoti kwenye kaburi la mama yake, anamlilia mama yake, mama we, naomba unichukue, mama mdogo ananitesa. Ndio maana tunapenda kusema hawa mayatima ni watoto wasiosikia, wanakuwa mafedhuli kwa sababu wanapitia maisha si saizi yao. Mpaka mara nyingine wanaenda kulala majangwani, watoto wadogo wanafanyiwa maliwati, tunawaita machokora. Unakuta ukipita mjini ndo wanaombaomba. Wale mara nyingi ni aitam, mayatima wale, hawana pa kuomba hela ya shule. Hebu fikiria tu leo hii ukiamka watoto wako, hebu fikiria we ndugu yangu Muislamu, wanakuja wakuombe tu hela ya shule, huna, angalia unavyojisikia vibaya. Baba nataka chipsi, huna cha kumlisha, wewe angalia utakavyojisikia vibaya. Zamani mimi nilikuwa na dada yangu mmoja, tunaishi mtaa, sina haja ya kuutaja. Alipitisha sana tuminasinina, mwaka mgumu wa maisha yule dada yangu, lakini ana watoto wake ambao ni wajomba zangu. Siku ilipita yahe, hatujala usiku, asubuhi hakuna chai, mchana hakieleweki. Mtoto wake analia, mtoto wake analia, akitaka kuomba anampiga, anamfukuza ndani. Mimi machozi yananimwagika. Yule mtoto alichukua kibakuli anaenda kwa watu kuomba mtoto yule, na yule dadangu asema, huyu mtoto mroho ashibi huyu, angalia tu tumwekee kidogo, sio tabia nzuri. Wallahi yule mtoto alivyowekewa kidogo, kilipokuja ndani tulikula mimi na yule dadangu na yule mtoto. Alafu nikimtizama dadangu alia. Siku tulipita siku nyingine, yule dada anasonga tu chakula, eti akihivi anaambia watu kuleni, nyie kuleni, chakula kipo. Kumbe analamba ule mwiko tu ule, ule mwiko tu ule, kwa sababu kilikuwa kijirobo na hakitoshelezi. Sasa hebu tizama mayatima wanavyoteseka. Sasa huyu bwana akaenda kazini, huyu mama akamchukua yule binti. Kulikuwa kuna mvua kubwa, alafu usiku akamtoa nje, alafu ni mkoa una baridi kweli kweli, mtoto akawa anapigwa na mvua nje, alafu akafunga ule mlango wa nyuma kwa sababu huyu bwana asipitie huku nyuma, apitie huku mbele. Yule mtoto akafungiwa. Saa 4 za usiku baba anarudi kazini, yuko hoi amechoka. Mke wangu vipi kuhusu watoto? Ambia watoto washalala mme wangu. Yule bwana anafika ndani anafanya mambo ya harusi na mke wake nyuma ya geti, ukuta mkubwa, mtoto analia kweli kweli. Yule binti hapo ana miaka karibia sijui 9 ama 11, ananyeshewa na mvua, kamvua nguo, kamvua nguo. Huu ni ukosefu wa imani. Roho ya kuua ya binadamu imefikia hapo. Yule bwana akalala, si mke wake anamwamini, akalala. Ikaenda mpaka saa 6 za usiku, akaota ndoto. Ile ndoto ilomjia, Mke wake marehemu anamjia analia, mume wangu, mwanangu yuko wapi mume wangu? Tahamaka, anaamka usingizini. Ile kuamka usingizini, ambia mke wangu, nimemwota mke wangu. Angalia mwanamke atia fitna kwa sababu ni mpenzi wako, itakuwa ulimwaza, hem tulale bwana, ni ndoto tu. Yule bwana analala. Ndoto alokuambia zinapuuziwa nani? Ndoto zina message, ndoto zifuatiliwe. Kumbe mtoto anazidi kuteseka na baridi na ana pneumonia, hajala kitu. Huyu yuko jela huyu. Inaenda usiku, usiku mkubwa tena, mara ile njozi ikaja tena. Mama anamwambia mwanangu yuko wapi? Nipe mwanangu. Anaamka, mke wangu, mbona nimeota tena? Ambia sasa ina maana huniamini mimi? Mume wangu, watoto washalala bwana, acha mambo yako. Akaanza kumwao, wakalala. Walivyolala kwenda 9 za usiku, 10 kasoro, akamuota tena yule mke wake. Akamwambia sasa wewe kwa sababu umeshindwa kunihifadhia mwanangu, nimemwomba Allah anipe mwanangu nikae naye. Alivyoamka, haiwezekani mke wangu, haiwezekani mke wangu, ndoto ije mara tatu. Kwa uwali gani hasa? Hapa kuna jambo. Anaingia chumbani kwa watoto, anakuta watoto aliozaa na huyu mama ndo wapo, mtoto wake hamuoni nyumba nzima. Ambia mtoto kaenda wapi? Ah, bwana, tulimsahau nje. Ulimsahau nje? Anatoka anamkuta mtoto kakauka, kajifia na baridi yule mtoto. Kajifia na baridi yule mtoto. Hizi ni hali ambazo zipo katika jamii. Na jamii hii sio kwamba tuiambie isifanye makosa kwa sababu iogope serikali, tuwatishie hofu ya Allah. Ewe mwanangu binti, usitoe mimba, sio kuogopa tu serikali, muogope Allah. Muogope Allah. Watu wanafiana vibaya, watu hawaongei, watu wanasengenyana. Ndio maana tukakaa, mambo zaidi ya haya ni mengi. Ukiambiwa wewe utashangaa. Yaani wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekupa taufiki ukapanda hapo juu tu, afu macho yako yakawa naona nyumba za watu wanavyolala na wanavyoamka, hapo hapo ungesema ya Rabbi, hii dunia angamiza, hamna mwema huko. Lakini Allah ni mrehemevu. Kwa hiyo ndio maana Mtume asema la ta'murunna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Lazima tuamrishe mema na lazima tukataze mabaya. Kwa hiyo nataka kuwaaminisha watu kwamba Almusamaha Karimu inaendelea chini yangu mimi pamoja na kampani za ulama za mashekhe ambao wanaweza kuzungumzia majambo ya ndani kama haya. Ni mambo ambayo yanahitaji hekima. Wale ambao wamekwazana, wamepishana, waje waamuliwe, suluhu itapatikana. Watu waelekezwe usawa ni huu. Kuna baadhi ya watu hata leo tu, sikumbuki ilikuwa kisa ni nini, leo tu mtu ananipigia simu ambia, shekhe, mimi mara nyingine nakata tamaa, naona kama nijiue. Naambia usife, kwa nini? Na mara nyingi mtu anafika, shekhe, wallahi nisingefika leo hapa kwako, mimi naona ningejiua, dunia ishanishinda. Aje mtu tumjaze uungu, tumpe maneno ya faraja. Mtu anakuja analia, anaondoka anacheka. Kwa hiyo ulioharibikiwa na ndoa, karibu sana. Uliogombana na ndugu, karibu sana. Mwenye misukosuko njoo, utapata dua, utapata na nasaha. Maneno yanajenga, maneno yanaokoa, maneno yanasuluhisha, maneno yanatia nguvu. Baada ya hapo, Sheikh Dimoso, hem tuelezee haya masala ya ndoa kidogo, angalau watu wapate kusikia darsa, alafu kisha baada ya hapo nami nitaingia kwa ajili ya kuaga. Wape chochote ambacho kinahusu jamii, angalau inshallah kheri, message ipate kufika kwa pamoja.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Tumshukuru Allah, rehma na amani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, aya mbili hizi, ya kwanza Allah anasema, enyi mlioamini mcheni Mola wenu kisawasawa na msife isipokuwa mfe hali ya kuwa ni Waislamu. Aya ya pili nasema, enyi mlioamini mcheni Mola wenu na kuweni wa kweli. Kitendo chenu cha kumcha Mwenyezi Mungu na kuimarisha tabia mkawa wa kweli, viwili hivyo vitawadhamini kuwa na mahusiano mazuri, mahusiano mazuri katika kila kona ya maisha ya mwanadamu, iwe katika biashara, iwe katika mahusiano ya ndoa. Kwa hivyo jamii inahitaji sana nguvu ya imani. Kama mwalimu anapozungumza kwamba kutokana na watu kukosa nguvu ya imani wamejikuta wamebeba mioyo ya kiuadui. Kitengo cha familia kinaumwa, tena kinapumulia mipira. Ukatili umekuwa mwingi kuliko upendo. Na tunapoiangalia jamii, jamii inapokosa nguvu ya imani na nguvu ya kimaadili, tabia nzuri, jamii hii ijiandae kuishi maisha yaliyogubikwa na huzuni, maisha ya majuto. Salama yetu wadau ni kurudi katika Uislamu, tubebe utu, mtu utu. Kama una utu ni sawa na kinyama cha mwitu. Jamii gani imepoteza utu? Leo Uislamu ulitutaka tuanze kuoana kisha tuzaane, lakini tumegeuza kanuni. Watu wengi leo tuanza kuzaliana, tuanza kuzaa kabla ya kuoa. Kwa hivyo jamii imegubikwa na kundi kubwa la watoto ambao wamezaliwa nje ya ndoa. Lakini bado tena jamii hii katika kila ndoa 150 hazidumu zaidi ya miaka 5. Uvunjifu wa ndoa pia nao umekuwa mkubwa, huku wakibakia wanandoa wakiwa na watoto. Kwa hiyo hii ndio jamii. Sasa ndoa nyingi zinazoingia zinakuta wenza wao tayari wana watoto. Kama si mwanamme basi ni mwanamke tayari ana watoto, awe mmoja ama wawe wawili. Kwa hivyo hatuna namna ya kugusa kidogo kuungana na mwalimu kuhusu kilio cha watoto wa kambo katika haya maisha ambayo tunaishi nayo. Watoto wa kambo wanazaliwa kulingana kwamba watu tunazaa kabla ya ndoa, na hizi ndoa zinazovunjika zinaacha watoto ambao wanakuwa ni wa mzazi mmoja. Naam. Kwa nini tunagusa haya maneno? Tunahitaji tutengeneze timu, tunahitaji tuifikie jamii, tuweze kujibu kilio cha makundi ambayo yamekosa wa kuwasemea. Mwalimu ameligusa kundi la yatima. Sauti ya yatima ni sauti ya asiyekuwa na sauti, lakini sambamba analia pia mtoto wa kambo naye ni sauti ya asiyekuwa na sauti. Hebu jamii turudi tuwasikilize hawa watoto hawa, they are innocent, hawana hatia hawa, lakini mifumo inawafanya walie, wamwage chozi. Ni nani anayesimama nyuma ya makundi haya kuweza kuonja, kuweza kusikia hiki kilio? Sisi kama wadau, madai, tunahitaji kupaza sauti ili jamii ipate kusikia. Ndugu zanguni, mtoto wa kambo, mzazi wa kambo, mtoto wa kambo ni nani? Ni mtoto wa kambo. Lakini tunapozungumzia utoto wa kambo lazima tusome kuhusu hisia. Tuangalie pia na wazazi, tusome kuhusu hisia. Unapozungumzia mzazi wa kambo, uzazi wa kambo, ukimchukua mwanamume na mwanamke wanaachana kihisia. Wanaume hisia zetu ziko chini kwa watoto wa kambo, lakini wenzetu wanawake hisia zao ziko kali sana kwa watoto wa kambo. Ila tunapomwangalia mwanamke naye anatofautiana kutoka mwanamke mmoja hadi mwingine. Wanawake waliozaa hisia zao zipo juu kuliko wanawake ambao hawajazaa. Sanjari hisia za utoto wa kambo zinatofautiana kwa watoto wa kike na wa kiume. Watoto wa kiume wana hisia kali za watoto wa kambo kuliko watoto wa kike. Haya ndio maumbile. Sasa twendeni katika kutengeneza familia. Hakuna anayetaraji alee mtoto asiyekuwa wake, lakini kutokana na sababu moja au nyingine Jamii inajikuta imeangukia kulea watoto wasiokuwa wao. Je, tuna mioyo ya kibinadamu kubeba haya maisha ya watoto wasiokuwa na hatia? Mtoto yatima analia, wakambo naye analia. Dunia vipi? Dunia inasimama dhidi ya haya makundi yasiokuwa na hatia? Maisha yanaanza, kwa maana hakuna aliyejiandaa kuja kulea mtoto asiyekuwa wake, lakini inawezekana ni mtoto wa ndugu yako, mtoto wa mume, mtoto wa mke, lakini kabla ya kuoana mlikubaliana na mliambiana. Sasa maisha yameanza, watoto wa kambo, maisha yameanza. Mtoto anakuja kujikuta anaanza kuangalia, je, maisha yatakuwa sawa na vile nilivyokuwa nikilelewa na mama yangu? Je, maisha yatakuwa sawa na vile nilivyokuwa nikilelewa na baba yangu? Watoto wanakuja kusoma hali tofauti. Ni nyumba moja, maisha yameanza. Mtoto amekuja sasa, mama yake aliachwa, ameangukia kwa mama mpya. Mama mpya, mtoto anaangalia mahusiano, alikuwa akifuliwa, alikuwa akipikiwa, alikuwa akihimizwa kwenda shule, alikuwa akitibiwa kwa muda. Sasa ameingia serikali nyingine, mtoto anaanza kuangalia maisha yanaanzaje. Maisha yanaanza, mama mpya anaonekana hana mapenzi na mtoto wa kambo. Wakisogea kwa mama anawasukuma, sogeeni, mimi sio mama yenu. Watoto wanasukumwa, watoto hawa watamwita nani mama? Huyu ndio aliyopo mbele yao, ndio wanamuona ni mama, lakini anawasukuma, vinakwenda pembeni, vikijikusanya vinalia. Baba hana taimu, muda wote yupo kwenye magari, yupo kwenye biashara, vitoto vinalia. Ni nani wa kuwafuta chozi watoto hawa? Jamii tumebeba, tumevaa ngozi ya kondoo, lakini mbwa ndani sisi ni mbwa mwitu. Aina tadhhabun, wapi tunaenda? Aina gani ya maisha tunachukua sisi? Uko wapi ubinadamu? Uko wapi utu? Vitoto vinaendelea sasa, vitoto vimeanza kubebeshwa masinia ya maandazi shuleni, vinachelewa, walimu wanawapiga wakiwaonesha wao ni watoro, lakini nyumbani nako wanapigwa, kwa maana hawaendi shuleni mpaka wauze sinia la maandazi. Sinia lisipotoka wanakula viboko, wamekuwa shabaha bakola nyumbani, wamekuwa tena shabaha bakola shuleni. Mtoto hawezi kujitetea, anachelewa namba, lakini anakwenda shuleni mchafu, wa kumfulia hamna. Siku moja walimu ikabidi wawaulize, nyinyi mbona mnachelewa sana shule? Ndipo watoto walipofunguka, mwalimu, mnatupiga sana, lakini hamjataka kujua kwa nini tunachelewa shule. Nyumbani sisi maisha sio rafiki. Sisi ni watu wa kutembeza maandazi, yasipotoka tunapigwa, na chelewa tunachelewa. Baba hajitahidi kuvunja daraja, kila baba akirudi mama anatudhibiti tusimfikie baba. Haya ndio maisha. Sauti ya mtoto wa kambo ni kama ile sauti aliyoitoa mwalimu ya mtoto yatima. Sasa siku moja baba amerudi kutoka safari, anaendesha gari kubwa, anarudi mara moja nyumbani. Mama akatenga chakula. Baba wakati anaanza kula, vitoto vikaja vinamwangalia baba usoni, anaviuliza, nyie vipi? Vitoto vinamwambia, baba tuna njaa. Vikaanza kula, mama anazuia, hawa wameshakula usiwasikilize. Akamwambia, hebu waache wale. Wale watoto wakala kile chakula cha baba yao mwanzo mpaka mwisho. Ndipo baba akaoja, hawa ndio wamekula? Mmoja akasema, baba si hatujala, mama ametulisha ugali na mboga iliyochacha, tumeshindwa kula baba. Mmoja ameenda kuchukua ugali, analeta na mboga, wadudu wanaruka, mboga imechacha. Sasa baba anamwambia mkewe, kula hicho chakula. Mke kashindwa kula, mwalimu, mke kashindwa kula. Pale pale baba akajua haya ndio maisha ya wanangu. Pale pale akaenda kulala, na asubuhi na kazini ya kwenda, akapiga simu naumwa. Ndipo alipochukua watoto, ni mwanamume mwenzetu huyu, akaondoka nao kwenda kuongea nao ili apate undani. Vitoto vinamueleza, hayo uliyoyaona baba jana ndio maisha yetu. Anachokifanya mama kila ukirudi anafunga ukuta ili sisi tusikufikie wewe unaona mambo mazuri. Haya, nyama mlikula mara ngapi? Maana nilikuwa nikiacha kila siku ya moja ya pili nyama. Wanamwambia baba, tangia uondoke hatujala nyama, sie hatujala nyama. Kumbe mama pesa yote anayoachiwa nyama anafanyia mambo yake.
Pale pale baba michozi inamtoka. Mmoja anamuuliza, kwani baba, mama alikukera nini mpaka ukamuacha? Mwingine akaanza kumrukia baba, baba mrudie mama, vyote vinalia, baba mrudie mama, baba mrudie mama, vitoto vinalia, mume analia, baba analia. Hii ndio safari. Ndugu yangu mtazamaji, msikilizaji, hebu tuone namna gani tulivyovaa roho. Vitendo vingi vya ukatili dhidi ya watoto wa kambo ni wanawake. Sisi wanaume tunao moyo wa kulea watoto wenu wanawake, lakini ninyi wenzetu wanawake ndio mnaongoza kwa vitendo vya ukatili. Mwalimu amemleta mwanamama aliyemlaza mtoto wa mumewe nje mpaka anafariki dunia. Mwalimu amemleta mwanamama aliyemsukuma mtoto anakwenda hadi kulala kukaa kwenye kaburi ya mama yake anaomboleza. Kwani nyinyi wenzetu mnajisikiaje? Ndio nyinyi mnayekwenda leba kina mama, na ndio nyinyi mnayejua uchungu wa kuzaa. Leo kimekosekana nini kwenye mioyo yenu? Mnawafanyia ukatili watoto wasiokuwa na hatia. Wadau, tunahitaji kuzungumza, tunahitaji tuimarishe kitengo cha ushauri nasaha hapa kwa Mwalimu Othman Michael ili tuweze kuifunda jamii. Tunachokiona sisi ni kwamba jamii bado, mama analia, mama analia, mama analia anaposikia wanawe wanashindwa kwenda shule, wanaishia kupewa sinia la mandazi. Walimu sasa ilibidi wamwite baba, unaishi vipi na wanao? Baba anasema mimi huwa nasafiri. Sasa wanao wamekuwa ni wa kuuza maandazi, wanachelewa shule huku tunawapiga. Hebu angalia mahusiano. Wadau, ni wanaume wangapi tunafuatilia maisha ya watoto wetu waliopo mikononi mwa mama zao? Ni wangapi tunajua watoto wetu wamekula au wamefanya nini? Haya ndio maisha haya. Hebu zinduka. Tumewasikia kilio cha jamii. Hivi ndivyo tunavyoifikia jamii. Jamii inahitaji elimu ya kutosha. Adhabu, kiwango cha adhabu, mtoto wa kambo aadhibiwe kulingana na uzito wa kosa. Mwalimu, binadamu amefanya kosa dogo apewe adhabu inayofanana kitaalamu. Kwa kuwa jamii haijaona umuhimu wa kufanya semina za ndoa, elimu ya ndoa, watu wanakwenda kwenye ndoa kwa tamaa, lakini elimu ya malezi kwa watoto wa kambo imekosekana. Hebu mtoto kabla hujamwadhibu kwanza tengeneza naye wema. Hebu kuwa mzazi rafiki, kuwa mzazi rafiki, ili itakapofika muda wa kumwadhibu mtoto umpe adhabu inayofanana, alafu umwambie mwanangu, nakuadhibu kwa sababu ya hiki. Na ukimaliza kumwadhibu urudishe ule mfumo wa upendo, ili mtoto asije akaona anaadhibiwa kwa sababu yeye ni wa kambo, aone anaadhibiwa kwa sababu yeye ni mtoto, anatakiwa atengenezwe tabia. Sasa kwa kuwa jamii haihitaji elimu ya ndoa, kila mtu ndoa anaijua. Tunapoleta hizi darasa watu wanaleta mazoea, lakini hali ni mbaya kwenye majumba. Binti amerudi shuleni, njaa inamuuma, hakupewa pesa ya shule, anarudi ndani anakuta nyama inachemka jikoni, ameenda kuchomoa vichanyango viwili akala. Mama anakuja kuhesabu nyama, vichanyango vimepungua, anauliza mtoto akasema nimekula mimi, kapigwa mpaka amekatwa vidole vya mkono wa kulia. Jamii, hebu sikieni kilio cha watoto wa kambo. Mtoto anakatwa vidole vya kulia, kusoma tena basi, future yake imefunga, hawezi tena kuandika. Ni vidole vimemsaidia kushika peni, hawezi kuandikia shoto. Ni vijichanyango viwili kwa pesa iliyonunua hivyo vijichanyango vya pesa ya baba yake. Hivi huyu angeachwa huyu binadamu angenunua kilo ngapi za nyama huyu? Ni ukatili wa aina gani huu? Tunahitaji tuzungumze. Jamii inahitaji sana elimu. Lakini mwisho, mwalimu ni mwanamama ambaye ameolewa kwenye ndoa. Lakini kabla ya kuolewa alimwambia yule mume, mimi na watoto wawili. Mimi na watoto wawili. Kwa hivyo mume akakubali kwamba ukipenda boga utapenda na ua lake. Kwa hiyo maisha yakaanza. Lakini maisha yameendelea, mume akaonekana hawapendi watoto wa mkewe. Kwa hiyo makundi yote haya, mume hapendi watoto wa mkewe. Sasa kila ikifika sikukuu ananunulia nguo wanawe. Kila ukifika muda wa kula anawanyanyapaa watoto wa mke. Mwisho mume akamwambia mkewe kwamba mimi nimechoka kulea watoto wa mtu mwingine, chagua mawili, aidha ubakie kwenye ndoa ama hao watoto uwafukuze wapeleke unakokujua. Huyu ndoa anaipenda, watoto anawapenda. Kwa hiyo akachagua mwanamke mwenzenu kuwapeleka watoto kwa mama yake. Akiwa watoto wanakaa kwa mama yake kule, mama tena uwezo wa kufanya kazi hana, nguvu hana, zapita siku wanalala bila kula. Siku hiyo wakati mke na mume wanakula chakula, inakuja simu kutoka kijijini, majirani wa Samaria wema wanampigia Mama yako na wanao wana siku ya tatu wajala, tumewasaidia sisi unga wachemshe uji. Basi pale pale michozi inamtoka. Haya ndio maisha ya jamii. Kuna baadhi ya wanaume unamtokea mke anakuambia na watoto, unakubali, alafu baadaye huwataki, awapeleke wapi huyu mke? Na wewe ulikubali kabla ya kumuoa. Kwa hivyo zipo taarifa baadhi ya wanawake wakatili, wanaume wakatili, lakini ni ukweli. Mwalimu, kwa uzoefu wako unasemaje, kwa mujibu wa uzito wa jamii, ni kundi gani linaongoza dhidi ya vitendo vya ukatili kwa hawa watoto hawa?
Kundi la wanawake linaongoza sana.
Kundi la wanawake. Enyi wanawake wa Kiislamu, hebu tusikieni sisi washauri na saa wenu. Allah ametuteua tuseme na nyie. Masomo ya dini yako mengi, lakini na sisi huu ndo mlango tuliochagua. Tunahitaji tushirikiane, tuinusuru ndoa. Hebu kisikie kilio cha mtoto yatima, kisikie kilio cha mtoto wa kambo. Ni kupitia hapa kwa Mwalimu Othman Michael. Hebu tushirikiane. Mwalimu, endelea mwalimu.
Wali a'immati almuslimin wa ammatihim. Dini ni kunasihiana kuanzia kwa Allah na Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, na kwa viongozi wa Waislamu na wenye kuendelea. Hapa tumeona Waislamu hatuamini kutokamana na talaka za mara kwa mara. Tunaamini tukioana hatutoachana mpaka itokee dharura. Lakini kinyume chake kwa Waislamu hivi sasa talaka ndio imekuwa ni fashion. Tulishawahi kuhusiwa katika Murawida kwamba afadhali tuvunje uchumba kuliko kuvunja ndoa, kwa sababu tutakapovunja ndoa wanaoathirika ni hao watoto hawa. Mtoto anapata taathira nyingi mbaya, hasatan pale ambapo analelewa na mzazi mmoja au na mzazi wa kambo. Kwa hiyo wewe baba, kama Mwenyezi Mungu hakuleta mambo ya faraidh, kufiwa, isiwe sababu ndogo tu ni kuachana. Mara nyingine tumeshindwana kwa mapenzi yetu, basi tuishi hata kwa sababu ya watoto. Ifikie angalau hao wa malaika hawa tuwatizame, na kila mmoja ajitahidi kusimama katika responsibility zake, majukumu yake. Watu wakisimama katika majukumu hayo, watoto hao wataenjoy, na hao watoto tukiwakuza salama ni kheri kwetu kwa dunia yetu na akhera yetu. Hata dua watatukumbuka hao watoto, na haya ndio tulohusiwa. Mfano, yuko mwanamama mmoja katika jiji la Arusha. Huyu mama si nje, hapa hapa kwetu, mama wa Kiislamu, akaolewa na ustadhi. Ustadhi ana biashara zake. Baadaye maisha yakawa si mazuri, kuna kupanda na kushuka, mtaji wake ukakata. Lakini kukatika kwa maisha sio sababu kwamba maisha yamekwama, tafuta njia nyingine. Lakini bahati mbaya ustadhi huyu ikawa kazi yake ni kulala ndani, akienda msikitini ashakuwa hamama masjidi, njiwa wa msikitini, si kwamba itikafu, ule uvivu. Mke anamwambia sasa, leo tushazaa na sisi tunaishi, tunahitajika kuwa na kodi. Kama juzi kuna kitendo bwana kilinitoa machozi sana, sikutaka kukisema, lakini kuna bwana mmoja yuko na ahli yake, wanaishi, maisha yakawa magumu, wakatengana. Nenda embu kwenu kidogo. Siku mbili yule bwana anapata kibarua, anamleta mke wake. Ile siku ya kumleta mke wake, kesho anaambiwa kazi we huna. Yule bwana alifikiria mengi, labda we mke wangu una nuksi. Hiyo kesi niliamua mimi, ilinitoa machozi. Nikamwambia yule bwana, mimi nakupambania haraka sana, unarejea kazini. Kuna changamoto zinatokea namna mpaka watu wakatengana. Sasa huyu mwanamke anasema mimi nina watoto 6, watoto watakiwa wasome. Mume wangu usikubali kwa sababu wewe una tai, umesoma mpaka una masters ya biashara, Angalau hata uza hata machungwa kwenye mkokoteni, hata madumu ya maji, angalau tule, tutaadhirika hapa mjini, kila kitu ni pesa hapa. Yule mwanaume asema liwalo na liwe, mimi na form 4 yangu na form 6 yangu huwezi kunidhalilisha. Wacha karatasi langu likiitwa nitakwenda kazini. Njaa ikaingia mwanamke usiku mzima mpaka macho yanaingia ndani, macho yanaingia ndani. Huyo anaambia uwe na subira. Binti yake Bwana Mtume Fatima Zahra mbora, macho alikuwa akiingia ndani kwa njaa. Hao ndo masahaba. Akaambia naam, hao ni masahaba, mimi imani yao 10% sijafikia, utanitia kwenye mitihani. Kama nikujiuza, haya kajiuze. Anashtakia ile njaa, anashtakia ile njaa. Siku miongoni mwa siku, na nikikuhepa katika kisa hiki cha masikitiko, kesi kama hii ilitokea nchi ya dini, mji wa dini Zanzibari. Kuna mwanamke wa Kingazija mweupe mzuri, ana mume wake, kashtakia kwa shoga yake maisha magumu. Ambia wewe unapenda kuwa mwenyewe maisha magumu. Yuko pale mzee, mambo yake ni kun fayakun. Haya nipeleke. Alipofika pale akakuta mzee ni mshirikina kamili. Alipofika tu ambia basi mambo yako yashakuwa mazuri baina shamsi wa dhuhaha. Mara nyingine hao wanajiona waungu hawa. Akaambia yule shoga yake, basi nishakukabidhi, haya mimi naondoka. Akamwambia mganga, naomba umshughulikie shoga yangu kama ulivyonishughulikia mimi, usiniangushe. Ambia mimi si unajua mambo yangu makubwa. Akaambia mwanamke mzuri yule wa Kizanzibari, mama ingia hapo. Si kwamba Wazanzibari ndio tabia zao, lakini ni mawake ilomtokea. Hebu ingia hapo ndani kwenye chumba, chumba chenyewe cha giza. Alipoingia hapo ndani, thumma madha, ambia toa nguo zako zote. Ambia la ilaha illallah. Sasa nikishatoa nguo kinachofuatia ni nini? Mumewe kaenda zake sijui ni fisabillahi huko. Yule mganga inaingia pale, mke wa mtu anaanza kumpapasa, anataka kumfanyia machafu. Mganga, mbona hivi? Ambia anataka nikupake dawa, na hiyo dawa haipakwi isipokuwa kwa njia hiyo, lazima nikuingilie. Ambia ha, sasa mbona mimi leo mchafu, siko tohara? Akaambia basi uganga umebatilika, subiri ukishatwahirika, kabla huyo bwana hajaanza uje nianze mimi kidogo, angalau zilikuwa zina chaji. Akanusurika kwenye mtego wa panya. Akaenda akamwambia shoga yake, na shoga yake naye maskini ni mtu anajistiri, anasali. Haya, umenifanyia nini? Ambia kwani nimekufanyaje? Wewe unipeleka kwa mtu anakuwa na tamaa ataka kuniingilia, kunifanyia machafu. Ambia wewe si utaka kufaulu? Mimi mwenyewe niliambiwa hivyo hivyo nikakubaliwa, nikafanyiwa, nimefanikiwa. Ina maana hawa wanawake au sisi kina baba tusipowasimamia vizuri, tutafika pahala hata kuku atatucheka. Na kuna zaidi ya hayo. Kuna sababu hizi. Moja, waganga wananeemeka sana kwa kula hela za wanawake, so ndo wateja wao wakubwa. Wanawake wamekalia wasiwasi, takiwa wasimamiwe. Pili, wanakula hasara sana kwa kuwazini sana wanawake, na waganga wengi ukimwi wameupata, so ndo wateja wao wengi hawa. Mwanamke huyu wa Arusha akaambiwa na wanawake wenziwe, wewe umaskini unautaka, lakini wewe mbona ni duka? Sisi tunazunguka humu humu tunajiuza, tukishajiuza hapo unakamata mpaka 300,000 usiku mmoja. Mambo yetu ni super. Wewe mwanaume atakupa nini? Ndio maana si hatuolewi. Yule mwanamke akitizama, haiwezekani. Angalieni hisia ya mwanamke huyu. Akamwambia, mme wangu nitaharibikiwa, mme wangu kahangaike, mme wangu hii ndoa mi jukumu lako mme wangu, umepeana na baba mkono, maana yake pale mmekubaliana, hii ni bea, hii ni bea kwamba babangu kakuambia na kuozesha, na wewe ukasema ninaoa, ina maana mimi nimemlisha, sasa endelea kumlisha wewe. Mimi nimemvisha, basi endelea kumvisha wewe. Mimi nimefanya kadha na kitu chengine sikiwezi, utakifanya wewe, na wewe ukakubali na ikapigwa fatha, nisimamie mme wangu. Mimi ni mwanamke, nitaharibikiwa, nitatoka heshima yangu, njaa inaniuma mimi. Ukisikia watoto ambao hawajaenda shule ni watoto wangu, Ukiona nyumba leo haina umeme giza, ni ya kwangu. Ukisikia nyumba leo inadaiwa kodi, ni mimi. Niende wapi? Tena naambia wewe nenda tu unakokujua, mimi nitafanyaje? Alafu wewe ni ustadhi wewe. Yule mwanamke akasema, sijawahi kufundishwa kwetu, mume wangu ndo mume wa mwanzo kunitoa usichana wangu. Ananihadithia yule binti anasema, ustadhi, nikachukua shuka akawa anatandika kitanda. Alivyotandika kitu kikamwingia moyoni, pa, akawa anatokwa na machozi. Asema ukiambiwa leo jioni ndo nimekubali nikafanye zile kazi. Ana hofu, sijui nitafia wapi. Asema anatandika kitanda, kitanda kimemshinda, analegea. So mambo yake. Basi nikamfuata yule bwana akiwa ameshona nguo za security za uongo. Akamwambia tumepata kazi, kuna kampuni tunalinda wanawake wengi. Akaambia angalia jinaume, ambia ndio hivyo, hatakiwi mwanamke golikipa. Maisha nkusaidiana bwana, nenda kafanye kazi bwana, tupate riziki. Asema siku ya mwanzo namwacha amelala na watoto, nikatoka nikakamatwa na wanaume. Akapata siku ya kwanza 50,000 mbio nyumbani. Kesho ambia tukaamka tukapata supu na nini. Mume wangu ananiambia unaona juhudi za wanawake, wanawake wakiwezeshwa wanaweza, fanya kazi. Kesho anawaambia wale waasherati wenzie waliokubuhu, jana nimepata 50,000. Anambia wewe vipi 50,000 ndio umepata? Watu wapiga mpaka 600,000, ulikuwa na haraka ya nini? Ndio utembee na kijibwana kimoja. Sijazoea mimi, natafuta lukma tulaishi. Na mume wangu akirudi kazini, ambia wewe utakuwa mjinga wewe. Bwana akaanza ku experience katika ile kazi mwanamama huyu. Akapata kiwanja, akanyanyua vyumba viwili, akaweka gypsum, akaweka tiles, chumba, akawaandikisha watoto wake international school. Watoto wakarudi shule, watoto wanapendeza. Anasema mume wangu namnunulia tasbihi, namnunulia kanzu, namnunulia suti, namnunulia tai, namnunulia fowengo, anatoka ana enjoy, lakini hata hajui kazi ninayoifanya. Lakini mimi najiuza. Na hata akitoka ambia wife unifanyie mpango, haya ndio mapenzi, nitafutie simu nzuri bwana. Na usiku anafanya kuna amka uende kazini, amka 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 usilale. Nikigeuka huku nalia, nikimtizama mume wangu namchukia, nikiwatizama watoto wangu roho inaniuma. Hayo ninayopitia usiku, natukanwa, napigwa makofi. Miongoni mwa majanga yaliyomkuta, asema mtu alimfanyia uchafu, na huyo mtu baada ya kumfanyia uchafu akamwambia haya, huu uchafu uliotoka spams meza katika mdomo, afu anamshikia bastola. We si malaya wewe unajiuza. Wafikiri hela zinapatikana bure bure. Napata mambo makubwa. Haya ilitakiwa nipiganiwe mimi na mume wangu. Siku zinaenda, akawa ni mjamzito mwana mama yule. Kama mimba ya mumewe au ya nje watajua wenyewe. Anasema siku alivyokwenda kujifungua, alijifungua salama. Akaonywa na madokta, akamwambia wewe usalama wako miezi 6 mfululizo hutakiwi kufanya kazi ngumu. Miongoni mwa kazi ngumu hutakiwi kushiriki tendo la ndoa. We bado mbichi na operesheni yako ni mbaya, ni kubwa. Ukithubutu tu umekwisha. Mwezi wa kwanza ule yuko ndani, hela zimemkatikia, make hapati mpaka atoke. Ni mzazi, anatakiwa anywe vitu vya supu, uchafu utoke tumboni. Ndo kila mzazi ambia mume wangu, naomba uende ukasachi sachi, mimi sina hata hela ya supu, nipate uji, nipate kula, nishibe, mtoto apate maziwa, nenda kanta. Mwanaume asema ndugu yangu siwezi, nitaenda kukutafutia wapi? Kama inawezekana waifu, nipe mtoto le, we nenda. Mimi hata siku 40 sikumaliza. Unaniambia niende kazini? Mimi mbovu, ambia jitahidi saa mambo magumu, we nenda. Yule mwanamke anatoka, manake hali hamna, supu hamna, chakula hamna. Anaacha kitoto chake kichanga, roho inamuuma kweli kweli. Anamwachia mume wake, anaenda kujiuza mwili wake. Wale wanaomkamata washenzi, wanaonunua nunua wanawake si waungwana, wanakamata pale pale kwenye mshono, apiga kelele, mimi mgonjwa, alokutuma uje huku nani? Mpaka ule mshono ukafumuka, kile kidonda kikaoza, kikaa kinatia usaha.
Mwanamke anakwenda hospitalini huku analia, huku anakufa, anaacha mtoto wake mchanga, anasema mimi ninakufa, lakini mume wangu mpaka leo hajui kazi yangu nini, lakini anayeniua mimi ni mume wangu. So ameshindwa kutekeleza majukumu yangu. Kuna zaidi ya hayo Mwalimu Dimoso, kuna zaidi ya hayo. Kwa hiyo tumeona leo tukae tuzungumzie mambo haya, matatizo mbalimbali, hisia zinazowapata jamii. Inshallah, tizameni namba zetu ambazo zinapita hapo. Sisi tupo Buguruni Rozana, na sisi counseling hizi tunazifanya hata kwa online, hakuna neno, tutakusaidieni. Nasaha ni muhimu sana, tuko tayari hata kama pahala pana vurugu, mkituita tutakuja biidhnillah. Hatuwezi, tutatuma hata wawakilishi wetu. Lazima watu tuifikie jamii kwa uwepesi. Sehemu kama hizi ambazo zinatuliza kero za jamii ni nyingi, miongoni mwazo nasi pia, kwa sababu hili ni jukumu waliokuwa wakilifanya ulama waliotangulia. Labda Mwalimu Dimoso nifunge kipindi au na ziada kidogo?
Hapana.
Inshallah kheri. Baada ya kuyasema hayo, tunakutakieni kila la kheri. Karibuni tena katika senta yetu, katika maktaba yetu. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.